Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu hichi katika channel yetu hii pendwa kabisa, channel nzuri ambayo inakufundisha vitu tofauti tofauti, vitu vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Glory jamani, Glory yule yule ambaye analetea mambo mazuri mazuri kila wakati. Utakaponiona hapa jua naleta vitu vya faida. Siletagi vitu vya hasara mimi hapa. Naleta vitu vya faida. Kusaidia wewe pamoja na familia yako na maisha yako ya sasa na ya baadaye. Mwanamke anapizi mara tano akiguswa sehemu hii. Kuna sehemu mojawapo ambayo jamani, kiukweli hizi sehemu tofauti tofauti ambazo ukimgusa mwanamke lazima atapizi. Na mwanamke anapopizi, kumbuka anatoa vitu vizuri na anajisikia raha na anajisikia burudani. Anaweza hata kukaa kwa wanawake wenzio akakusifia. Lakini kama mwanamke hajapizi hawezi kukusifia ndugu yangu. Kiukweli. Jua kabisa hilo kama mwanamke akifanyiwa hivi lazima atapizi mara tano. Ukifanyaje basi mpenzi mtazamaji? Kwanza unapomshika chuchu huku unampapasa katika mapaja yake. Huku unachezea chuchu na mdomo wako na mikono yako, huku mkono mwingine unachekenya kwenye mapaja. Unashusha katika mapaja yake, unamshika katika makalio yake vizuri kabisa. Kiukweli mwanamke lazima atapizi mara ya kwanza. Hebu jitahidi kufanya hivyo, uone kama huyu mwanamke wako hatapizi. Usikurupuke tena kumfanya mwanamke unaenda unamuingilia kimwili haraka haraka, hapana. Unatakiwa unaenda naye taratibu. Unamgusa hapa, unamgusa pale, unamgusa hapa, unamgusa pale, hasa kwenye chuchu mdomoni, chuchu moja, mkono mwingine unashika chuchu ya pili, mkono mwingine chezea mapaja yake. Lazima mwanamke wako atapizi. Usipofanya hivyo, hakika kabisa huyu mwanamke hawezi kupizi. Kwa hiyo mara kwa mara jitahidi kufanya kitu kama hichi ili mradi mwanamke wako apizi. Jitahidi sana kufanya hivyo. Sehemu nyingine ambayo mwanamke atapizi kwa haraka sana ni kitovu. Kitovu pia ni sehemu mojawapo ambayo iko vizuri sana. Ukimchezea kizuri na ulimi vizuri, huku ukiendelea kumshika katika mapaja yake na makalio yake, lazima atapizi huyu mwanamke ukimshika kitovu. Ni vyema zaidi ukawa mbunifu ukatambua ni sehemu gani ambayo mimi nikifanya lazima mwanamke wangu apizi. Usikubali kulala kitandani na mwanamke alafu mwanamke akaondoka hivi hivi bila kukojoa. Hakika bila kupizi huyu mwanamke atakudharau wewe mwanaume. Atakuona ni mtu wa tofauti sana, ni mtu wa ajabu. Endapo ataenda sehemu nyingine atakojoleshwa au atapizishwa. Wewe utakuwa ni mwanaume wa design gani? Ni vyema zaidi ukafanya hivyo mara zote unapokuwa na mke wako au mpenzi wako. Sehemu nyingine, masikio. Masikio pia ni sehemu mojawapo ambayo iko vizuri sana. Ukimchezea mwanamke wako, ukiingiza ulimi wake vizuri, ukichezea huku mikono yako inapita sehemu zote za mwili wake, lazima atakojoa, kwa sababu unapomchezea anasikia hamu ya kukojoa. Kwa hiyo zile nani zinakuja taratibu. Unapochezea vizuri anakojoa, anapizi kwa wakati wake jamani, eh? Kwa nini usifanye hivyo kampezesha mpenzi wako, kampezesha mke wako? Wanaume wako uko wapi? Wanaume wako ni nini? Kuwa mbunifu kwa mpenzi wako ili mradi apizi. Kama mwanamke hajapizi atakudharau, atakuona wewe sio mwanaume. Jitahidi kufanya hivyo mara kwa mara ili mradi mpenzi wako jamani apizi, asikie raha, aenjoy, eh? Mpenzi mtazamaji, fanya hivyo, kuwa mbunifu mwanaume, chakalika, yule ni wa kwako wewe, usipomtengeneza atatengenezwa na nani? Hizo pia ni sehemu ambazo kiukweli ukimfikia mwanamke lazima atapizi zaidi ya mara tano. Sehemu nyingine jamani ni juu ya uke wa mwanamke, hapa juu hapo. Hapa juu kuna hapa juu hapa juu ya kisimi kwa juu kidogo. Ukiwa unapachezea kwa ufanisi zaidi, anakupa na raha yake. Lazima mwanamke wako atapizi tu, atajisikia kufanya mambo. Mwanamke kipizi anakuwa ametoa mzigo mkubwa sana mwilini, ametua vitu vingi sana ndani ya mwili wake. Atakuwa ana enjoy, anafurahi na anasikia raha. Mwanamke atakaposikia raha, na wewe nahisi utakuwa unasikia raha. Wote mkisikia raha inakuwa ni raha zaidi ya raha. Ndio upendo unapotakiwa.
Kwa jitahidi kuwa mbunifu jamani, mpenzi mtazamaji. Sehemu nyingine ni mashavu ya uke. Mashavu ya uke ukiyatekenya vizuri na kuyashika vizuri kwa ufanisi zaidi jamani, lazima mwanamke wako atakojoa na kupizi zaidi ya mara tatu na mara nne na kuendelea huko. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa mbunifu, ni vyema zaidi ukajua ni nini unakifanya. Ukishajua tu ni nini nakifanya katika mwanamke wangu, kila siku mwanamke atakuwa ana enjoy, anasikia raha, anasikia anaona vitu, yaani kiukweli mapenzi ni raha. Kaa ukitambua mapenzi ni raha jamani. Acha masiara na mapenzi, acha watu wajinyonge, acha watu wafe, acha watu walie. Mwanamke anakaa kabisa analia yeye, anamlia mwanaume wake. Mwanamke anakaa, mwanaume kabisa anakaa analia hii, mpenzi wake kamwacha. Kuna vitu ambavyo anamisi, kuna vitu ambavyo anatamani kuvipata lakini hawezi kuvipata tena. Lazima umisi kitu kama hicho. Mapenzi yanauma. Tayari ni kitu kimeshawekwa kwa mwanadamu, lazima tuumie, tutateseka sana, lakini kama utakuwa kia na mwenzio, haiwezi kutokea baya zaidi ya hapo utakaoona sasa hivi maisha yako kuna ugumu. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa mtundu, ukawa mbunifu, ili mradi ushike zile sehemu ambazo mpenzi wako anaweza akapizi kwa wakati ule na kwa muda ule. Asanteni sana, utakuwa umenisikiliza mwanzo mpaka mwisho, na kwaherini.